Wa hum ahsanu hala min alfuqara. Uislamu umetueleza tuwatazame maskini na hali yao wao ni nzuri kidogo ukilinganisha hali ya mafakiri. Pale Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha watu kuwahurumia mayatima, ameamrisha watu kuwahurumia mayatima katika kuonyesha uzito wa mtu kujitolea kuwasaidia maskini na kuwasaidia wajane katika jamii. Ni pendekezo alilolitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malipo yake huyo ni kama mtu ameenda kuipigania dini, kama mujahid, ni kama mtu ambaye amejitoa kupigana kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Wal masakin wal aramil wajalatuhum fi amanin wa riayatin. Uislamu na sheria yake ni shariatun gharra, sheria yenye haina doa. Wa hum ahsanu hala min alfuqara. Uislamu umetueleza tuwatazame maskini na hali yao wao ni nzuri kidogo ukilinganisha hali ya mafakiri.
لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Ni mtu ambaye amemkosa baba yake na yeye yuko chini ya kubaligh, bado angali mtoto mdogo, hajabaligh. Na min almalum anna al-aba huwa alladhi yas'a fi shu'uni alwalad. Inajulikana kwamba baba ndio anakimbizana na maisha ya mtoto, kumfuatilia, kumlea. Yani baba ndio yuko katika harakati kila siku. Kwa hivyo fafaqduhu fi janibi alwaladi dhaf, ule mzazi kukosekana upande wa ule mtoto kunakuwa udhaifu. Tunapomkosa ule baba upande wa mtoto panakuwa udhaifu, kwa kuwa yule ambaye alikuwa anamhudumia, anamshughulikia hayupo tena, Allah amemchukua. Kwa hivyo yule mtoto akawa kuna aina ya udhaifu yuko nayo, anahitaji ajazwe na jamii. Wale ambao wamebaki kwenye jamii ndio wawe baba zake, wajaze ile nafasi ya baba yake katika kumsaidia na kumwenzi na kuwa pamoja naye. Ama almiskin, maskini, ndugu zangu Waislamu, huyu pamoja na almiskin walfaqir, haya ni majina mawili, mara nyingi yanakuja pamoja na mara nyingine yanaachana. Yakija pamoja, pakaja alfaqir walmiskin, falfaqiru ahwaj min almiskin. Wakichanganya wakataja wote wawili, fakiri akatajwa na maskini, yakaja yote majina mawili, basi fakiri hali yake inakuwa ni nzito zaidi kuliko maskini, kwa sababu maskini anaweza kuwa ana uwezo fulani na kuna vyenye amekosa vingi, lakini fakiri hana kabisa. Na ndio maana Allah alipozungumzia kwenye watu wa zaka, fabada bil fuqara innama sadaqatu lil fuqara liannahum ahwaj. Sadaka na zaka zinastahiki kwanza wale mafakiri, kisha wal masakin, wale maskini wakaja baada ya mafakiri. Lakini ikitajwa kimoja kimoja, kila kimoja kinajulisha maana ya kingine. Kwa hivyo aliposema miskini hapa ni mtu ambaye yajidu baadhi hajatihi, anapata baadhi ya mahitaji yake, lakini mengi ameyakosa. Huyo naye pia Uislamu umemwekea diaya, afatiliwe, ajazwe Ule upungufu umekosekana ujazwe. Fakiri anaweza mathalan akapata chakula ya kula usiku akakosa mchana na usubuhi. Maskini akakosa kula mchana akakosa kula asubuhi, lakini akapata chakula ya kula usiku, wewe ni maskini. Lakini fakiri hana kabisa, hana asubuhi, mchana na usiku, inabidi asaidiwe zaidi. Taib, Uislamu umetueleza namna ya kuwatazama na kujua haki ya masakini. Wa hum ahsanu hala min alfuqara. Uislamu umetueleza tuwatazame maskini na hali yao wao ni nzuri kidogo ukilinganisha hali ya mafakiri. Fala an na'taniya bihali alfuqara min babi aula. Sasa sisi kuwatazama wale wengine wa chini yao kihali, hiyo ni aula kabisa. Wale mafakiri ambao ndo hawana kabisa, au kuwatazama na kuwafuatilia, hiyo ndo aula. Ikiwa Uislamu umetufunza tuangalie wale wenye kidogo, tuwaongezee, tuwape. Sasa ikiwa wale wasiokuwa nacho kabisa ndio aula tuwatangulize, kwa sababu wana haja zaidi kuliko wale wenzi wao. Kisha aramil. Aramil ni wana kina mama ambao wamefiliwa na waume zao. Mtu ameolewa akazoea kusaidiwa na mume, akazoea kuhudumiwa kila kitu, mashallah. Allah akaleta makadara yake, maskini akamchukua mume wake, akabaki mke ni mjane, hana mume, na pengine anaweza kuwa na watoto. Huyo anaitwa armala, maana yake ni mwanamke hana cha kumsaidia. Huyo pia Uislamu umempa hukuk, jamii ijaribu kumsaidia ili isiwe kumkosa kwake mme ikuwa sababu ya kumpelekea mstari aliyokuwa ameuchukua wa dini kuupoteza kwa sababu ya shida na hali. Haya Waislamu, ni mafunzo ya dini yetu tukufu ya Uislamu ambayo yakuja kutuonesha mahasinul Islam, mazuri ya Uislamu, kwa kuwajali hawa ambao ni viungo katika jamii ambao hawana cha kuwasaidia, lakini wapate watu katika jamii yao ya kuwasaidia. Tamayazat shari'atu lislamiyatu biannaha hafidhat huquqa alyatama walmasakin walaramil waja'alathum fi amanin wa ri'ayatin almujtama'i almuslimi bitakafulihi lahum ma'nawiyan wa madiyan. Waqad amara Allah subhanahu wa ta'ala birrahmati bilyatimi fi kitabihi alaziz, faqala subhanahu ba'da al'iyadhi bihi fa amma alyatima fala taqhar, kama amara bi'ita'i almiskina haqqahu almafruḍ lahu min qibali Allah ta'ala, faqala Allah jalla min qa'il wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wabna as-sabil wala tubadhir tabdhira. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu na sheria yake ni shariatun gharra, sheria yenye haina doa. Ni sheria haikuja kuangalia wenye hali tu ndio wawekewe sheria, lakini ni sheria pia imekuja kuangalia wale wenye hali ngumu katika maisha. Na hii ndio kuonyesha kwamba Uislamu ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheria ya Uislamu imejulikana kwa usafi wake ya kwamba imehimiza sana haki za mayatima, imehimiza sana haki za maskini, wale wasiokuwa na chochote, Imehimiza sana haki za wajane, wakina mama waliofiliwa na waume zao. Sheria imehimiza hayo na ikajalia hao tuliotaja, mayatima, maskini, wajane, wawe kwenye amani nao pia ya maisha, na wao wapate kuwajali, wapate kufuatiliwa, watu wapate watu wa kuwaenzi kwenye maisha yao. Na pia jamii iwatazame, jamii ya Kiislamu iwaangalie watu kama hao. Kwa nini ndugu zangu Waislamu? Bitakafulihi, kufuatana na jamii inavyojihitimia, kujitamu na kufuatilia wale wanastahili kufuatiliwa katika jamii hiyo, maanawiyan, kimaana, kuwafuatilia kimaana maana yake kiroho, kuwafuatilia katika kuwapa moyo, wa madian, na kuwapa kile ambacho tumemiliki. Tuwafuatilie kuwapa moyo wa kuwakaza na kuwapa subra. Pia tuwafuatilie katika kuwapa chochote katika vile tumemiliki. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamuru katika Qur'ani tukufu, katika suratu Duha, ndani ya Qur'ani kwenye suratu Duha aya ya 9, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha watu kuwahurumia mayatima. Ameamrisha watu kuwahurumia mayatima. Na huruma ni sifa au ni tabia ya kuhisi kuumizwa na hali fulani iko kwa mtu fulani, na kisha unaleta hali ya usaidizi au ya kumwenzi na kumsaidia. Pale Allah anapotuamrisha kuwahurumia mayatima, maana yake tuone ile hali wako nayo kwenye maisha, kisha isituridhishe, tutoe katika vile Mwenyezi Mungu ametujalia kuwaondolea uzito na kuwapunguzia yale ambayo yamewabana katika maisha yao. Allah anasema baada ya kumlani shaitan, fa amma al-yatima fala taqhar, fa amma al-yatima fala taqhar, ama yatima usifanye nini? Usimuudhi, usimuuzi au kumfanyia maudhi ya aina yoyote. Kwa nini Waislamu yatima tusimuudhi? Kwa sababu maudhi yote atayapata haraka sana, anajuta, laiti mimi pia baba yangu si angelichukuliwa na Allah kama hali hii haingekuwa kwangu. Mimi pia kama haingelitokea baba yangu kumkosa mapema, uchungu nilionao pengine si ungelikuwa. Na yawezekana Waislamu, baba angekuwa hai hangeongeza chochote kwa mtoto kwa hali iko nayo pengine, lakini kwa sababu tu atakuwa amemkosa, ndio maana kila kasoro atayoiona maisha yule mtoto, sayazuhu liman lifakti walidihi, atainasibisha kwa kumkosa baba yake, hata kama baba angekuwa angemsaidia kitu. Allah subhanahu wa ta'ala katika mali zetu, kama anasema Mwenyezi Mungu, wa ati dhal qurba haqqahu, wapeni ndugu au mpeni ndugu wa karibu haki yake. Mpeni ndugu wa karibu haki yake, yani katika wale wanaostahili kupewa, wapeni ndugu wa karibu haki yao. Walmasakin, pia wapeni maskini haki zao. Waati dhal qurba haqqahu walmiskina, mpeni ndugu wa karibu haki yake katika zaka. Pia maskini mpeni fungo lake. Wabna sabil, na wapita njia wasafiri, wapeni haki zao. Wala tubadhir tabdhira, na wala msitoi kwa kufanya uharibifu. Msiharibu katika kutoa. Mtu anafanya uharibifu katika kutoa mali yake. Kwa nini mwenzaa innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, wale wanayefanya israfu, wanayetoa kwa kuharibu, hao ni ndugu wa shaitani. Kivipi? Kunahitajika utumie 20,000 na matumizi ya kutoshe. Kwa nini ufanye israfu ili ujionyeshe uende kutumia laki nzima? Unatakiwa utumie 100,000. Kwa nini uende kwenye 500,000 na hali 100,000 inatosha? Hapa Uislamu, wallahi, angalieni dini yetu ya Uislamu kwamba ni haqqun yahfadhu al-amwal min an tusrafa fi ghairi wujuhiha. Uislamu unahifadhi mali zisitumiwe katika njia zisizofaa, hata wa in kana man yusrifuha malikan laha, hata yule mwenye kutumia zile mali ndio mwenye kuzimiliki, akiziharibu dini haikubali. Wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Allah anasema msiwape wale akili zao zimeharibika mali zenu ambaye Mwenyezi Mungu alikupeni nyie usimamizi. Hapa anakusudia ni mtu mwenye mali ni ya kwake, yeye ndo anaimiliki, lakini tukiona pengine amepungukiwa kidogo na akili, alafu akachukua ile mali akaanza kuitumia kwa njia zisizofaa, tumziwie, tumziwie. Kisha Allah kwa kuonyesha thamani ya mali, pale mwenye kuitumia busara imepotea, hakuinasibisha mali kwake, hakuinasibisha kwake, sababu wala tutu sufaha amwalahum la amwalakum fanasabaha liluqala. Allah akanasibisha zile mali kwa wenye busara, kwa sababu ule mwenye busara imepotea hana haki ya kuchukua mali, kwa sababu atachukua mali na yeye hana akili ya kuitembeza vizuri. Ndio maana Waislamu, hata kama ni ndugu yako, akili ikiharibika tu zile mali hana majukumu nazo tena, majukumu yanarudia kwa nani? Kwa yule ndugu yake mwenye ana akili timamu. Useme acha haribu ni vya kwake bana, la, ukiacha hivyo unaandikiwa dhambi. Maadama amekwisha pata kasoro kwenye busara yake, hawezi tena kutumia mali yake kwa uzuri. Wewe mwenye akili anza kuchukua udhibiti wa zile mali zake zisiharibiki. Na ndio katika fiqh al-Islami pakaja al-hajru ala sufaha, kwenda kuwaziwilia mali zao wasizitumie watu baada ya kuwa wamepata akili zao zimechengezeka kidogo. Mali ni za kwao, lakini hawana ruhusa kuzitumia kwa sababu ile busara ya kuzitumia imepotea. Sasa angalia na leo Waislamu, unamkuta mtu ana akili timamu, lakini ukiona mambo ambayo yuko anatumia mali zake kwa mambo hayo, unamkuta kwamba ni pengine ni ukimfananisha atakuwa na mfano wa ule ule asiyekuwa na busara, asiyekuwa na busara, kwa sababu anafanya vitu visiofaa na mali yake ile. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akahimiza maskini wapewe haki zao, pia wasafiri wapita njia ambao wametindikiwa na uwezo wa kuendeleza safari zao, wakatokewa na tatizo sawa na kupoteza au kuharibikiwa na safari, wapewe katika mji wamefikia cha kuwafikisha kwenye wanakwenda ili wafike. Kisha Mungu asema wala tubadhir tabdhira, wala msiharibu kuharibu ambako kutapelekea nyie mpoteze mali zenu bila faida yoyote. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanaonyesha namna jinsi Uislamu umewahimiza Waislamu kuangalia hali za aina fulani ya watu katika maisha kutokana na uzito ambao wanao katika maisha yao. Tuwaangalie na tuwe karibu nao. Wa ziyadatan fi tad'imi haqqi almasakini wal aramil, raghaba ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam al-ummata kullaha Bisa'i fi qada'i hawaijihim haythu rafa'a qadra alladhi yar'a shu'unahuma ila darajatin la yatakhayaluha ahadun. Faqala sallallahu alayhi wasallam: as-sa'i 'ala al-armalati wal-miskini kalmujahidi fi sabilillah au al-qa'im bil-layli as-sa'im bin-nahar. Hadithi ameipokea al-Imam al-Bukhari, la amepokea al-Imam al-Bukhari an Abi Huraira radhiyallahu anhu fi kitabi An-Nafaqat, wa rawahu Muslim fi kitabi Az-Zuhd. Ndugu zangu Waislamu, katika kuonyesha uzito wa kumsaidia au wa kuheshimu haki za maskini, haki za wajane, katika kuonyesha uzito wa mtu kujitolea kuwasaidia maskini na kuwasaidia wajane katika jamii, ni pendekezo alilolitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa umma mzima, ili wajihimize na kumaliza matatizo na kusaidia kwenye shida za maskini na wajane. Mtume akahimiza kitu kama hicho na akamuinulia au akaeleza daraja ya yule mwenye kufanya hivyo kwamba Mwenyezi Mungu anainua daraja yake inakuwa juu kabisa katika jamii. Mtu ambaye anajihitamu mara kwa mara kujua hali za wale wenye maisha madogo mjamii yake ili awasaidie. Mtu ambaye anajihitamu kujua hali za wale wajane wasiokuwa na cha kuwasaidia, alafu ajaribu kuwasaidia, ndo fikra yake. Wallahi Mwenyezi Mungu anamuinua daraja huyo. Mwenyezi Mungu anamuinua daraja na anamuondolea dhiki katika maisha na anamkinga balaa ambazo zinaweza kumkumba katika maisha. Anamkinga balaa zinaweza kumletea matatizo katika maisha yake. Kwenye hadithi hii ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ameieleza katika hadithi ambayo imepokelewa na Bukhari na Abu Huraira radhiyallahu anhu na ikaandikwa na Imamu al-Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema: asai ala al-armalati wal-miskin, mtu yoyote anajibidisha, mtu yoyote anajihimiza kwa kukimbizana na suala la wajane, yas'a fi haqihim, anakimbia kwa ajili ya kutazama haki zao vipi watapewa wajane na maskini, anajihimiza kujali hali yao ya maisha. Kalmujahidi fi sabilillah, malipo yake huyo ni kama mtu ameenda kuipigania dini, kama mujahid, ni kama mtu ambaye amejitoa kupigana kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Naam, na huyo anajahidi Waislamu, anajahid kwa sababu hawa ni tabaka ya maisha, ni watu katika jamii, nao pia wanahitaji hali zao zisogee mbele. Kwa hivyo ukijihimiza nao ukawajali, ni aina ya jihadi umefanya katika umma. Mathalan, huyu maskini katika kumsaidia kwako, naye amepata fursa, amemuelimisha mwanaye, amepata uwezo wa mtoto wake asome. Lakini leo Waislamu wangapi watoto wa watu wasiyekuwa na uwezo qaiduna fi buyutihim duna dirasa. Mtoto ana akili, anaweza kuendeleza masomo, lakini yuko nyumbani hasomi kwa kuwa amekosa karo ya shule, pesa ya kulipa masomo amekosa. Lakini wewe jirani unapomuoza binti unafanya sherehe ya milioni 5. Wewe unadhani Mwenyezi Mungu atakuacha salama? Unadhani Allah atakuacha salama walhala hadhihi? Huyu mtoto ni mtoto wa miskini, naam, lakini hana uwezo wa kufanya kile ambacho kinawezekana kwa kadiri inayowezekana, ili kile cha ziada badala ya kukiharibu bure, ndio israfu tumesema, au tabdhir, kupoteza mali kwa njia isiyofaa, na lihali kuna njia zinazofaa. Wala tubadhir tabdhira, ni kupoteza mali katika njia zisizofaa, na kuna njia zenye kufaa zaidi ziko hapo unaziacha, eti tu kwa sababu umejifurahisha wewe. Lakini maskini ungelijua kwamba kujifurahisha kwako ni pindi ungetoa zile pesa, badala ya kufanya sherehe yako kubwa, fanya ya kawaida, na zile pesa au ule uwezo uwasaidie wale abnaul muslimin min almasakin, watoto wa Islam maskini ambao la haula lahum wala quwa, hawana lolote, hizo pesa ziwasaidie wao. Kwa hivyo Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wasallam akaonyesha kwamba yule anayejihimiza kukidhi haja za wajane na maskini ni kama mujahid katika dini, katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au alqaim al-laila as-saimi bin-nahar, au anakuwa mfano wa mtu ambaye anasali usiku mzima na anafunga saumu nyingi za sunna. Yani kwa wewe kumsaidia huyu mama mjane au kumsaidia huyu mtoto maskini au baba maskini ukamjali, basi unakuwa kama mwenye kupigana kwenye dini, kwenye njia ya Allah, au mfano wa mtu mwenye kusali usiku, au mfano wa mtu mwenye kufunga mchana saumu za sunna. Ai fa ayu ajrin wa ayu thawabin a'zam min dhalik. Islamu, ujira wa kiasi gani na thawabu za kiasi gani kubwa zaidi ya hizi ambazo Mtume alayhi salatu wassalam ametudondolea, wanazipata wale watu ambao wanayefuatilia hali ya wajane na hali ya maskini katika jamii. Waislamu, mtu kuwa na moyo wa kuwafikiria wengine katika jamii na kuwatendea wema, unajiepusha balaa. Leo kuna balaa nyingi zinatukuta sisi na kwenye mali zetu, tunaharibikiwa, hasara mara kwa mara. Mtu anafikiria hasara imetoka wapi? Kumbe unashindwa kuelewa kwamba ule ukosefu wa usaidizi wako wa mara kwa mara kwa ndugu zako wenye hali duni ndio sababu inapelekea wewe ukumbwe na mitihani mingi kwenye kazi yako na kwenye maisha yako. Sanai'ul ma'ruf taqi masari asu. Mtume anasema ufanyaji wema kwa wingi ni kujikinga matokeo mabaya ndani ya maisha. Wa sadaqatu sirri tutfi'u ghadab ar-rabb, na sadaka zile ambazo anazitoa mtu mara kwa mara kwa siri zinazima ghadhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hasira ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala inazimishwa na zile sadaka ambazo watu wanajitolea mara kwa mara. Kama hatha Rasulu sallallahu alayhi wasallam ala al-ihsani ila al-yatim wa'idan bil ajri al-azim wa dhalika tasilan lihuquqi al-yatama fi ar-ri'ayati wal-kafala Faqala sallallahu alayhi wasallam, ana wakafilu liyatimi fil jannati kahataini, wa ashara bi usbu'aihi, yani sababata wal wusta. Akhrajahu al-Imam al-Bukhari fi kitab al-Adab, babu fadlu man ya'ulu yatiman, wa akhrajahu al-Imam Muslim fi kitab az-Zuhd. Ndugu zangu Waislamu, hadithi nyingine hii ambayo imekuja kuonyesha uzito wa mtu kufanya ihsani na wema, kama jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyohimiza hayo yalotangulia ya kuwatendea wema wajane na maskini, ndivyo Mtume amehimiza pia kuwafanyia wema mayatima, kumfanyia wema yatima, akitoa ahadi Mtume alayhi salatu wassalam kwamba mtu atayemtendea wema yatima, Allah amemwahidi ujira mkubwa. Mtu ambaye anayetekeleza haki za mayatima katika kuwafuatilia, katika kuwa karibu nao, huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia na yeye kuwa na ujira mkubwa. Katika maneno Mtume alayhi salatu wassalam alieleza ni hii hadithi ambayo imepokelewa na Sahal ibn Sa'd As-Sa'idi radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, ana wakafilu liyatimi fil jannati kahatain, mimi Mtume na yule anayejihimiza kuwa na yatima na kumfuatilia yatima maisha yake, peponi tutakuwa kama vilivyo vidole hivi viwili. Unaona, ana wakafilu liyatimi fil jannati kahatain, peponi mimi na mtu huyo, Mtume Muhammad sallam anasema peponi yeye na mtu huyo watakuwa sambamba, kahataini, kama vilivyo hivi vidole viwili, kidole cha tahiyatu na kidole cha kati hivi. Huyu uwazi ambao karibu, bimaana huyo mtu atakuwa karibu na Mtume katika janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, ukishakuwa karibu na Mtume utakuwa nafasi gani? Ukiwa karibu na Mtume utakuwa sehemu gani katika janna? Sehemu ya juu kabisa, sehemu ya juu kabisa, kwa sababu mitume wa Allah hawatakuwa kwenye sehemu za chini chini, kwa kuwa ndio watu wa mwanzo. Basharahumullahu azza wa jalla bil janna, waman yuti llaha wa rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin. Allah kawaanzia wao, wasiddiqin washuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Yule atamtii Allah sawa sawa, akafanya yanayofaa na akafuata sheria zake Allah, huyo atakuwa pamoja na wale Allah amewaneemesha janna, wale wamepata neema za Mwenyezi Mungu peponi. Allah akaanzia kwa manabii, minan nabiyin, katika manabii. Kwa hivyo Mtume anasema ana wakafilu liyatim, bimaana wewe utakuwa kwenye daraja ya janna ya ile tabaka la mwanzo limebashiriwa janna. Tabaka ya kwanza, kushe ya kwanza ya watu watakuwa peponi ni mitume. Allah atakuweka kwenye hiyo kushe ya mitume juu kabisa, kwa wewe kufanya nini? Kujihimiza na mayatima. Ana wakafilu liyatimi kahatai, mimi na ule ambaye anamjali yatima na anamkafili yatima, anamsaidia yatima, tutakuwa hivi sambamba. Waislamu, Mtume alayhi salatu wassalam Akawa ameonyesha vidole vyake viwili, kidole cha tahiyatu na kidole cha katikati. Bal balaghat darajatu rifqi warahmati bilyatimi annahu sallallahu alayhi wasallama raghaba afrad al-ummati an yadummu al-yatama ila auladihim, faqala sallallahu alayhi wasallama man damma yatiman baina abawaini muslimaini ila ta'amihi wa sharabihi hatta yastaghni anhu wajabat lahu aljanna, wajabat lahu aljannata albatta. Akhrajahu al-Imam Ahmad والبخاري في الأدب المفرد والطبراني في المعجم الكبير وأبو يعلى. وقال الهيثمي رواه أبو يعلى والسياق له وأحمد. Anasema hadithi nyingine hii ambayo inakuja kuonyesha pia uzito wa mtu kuwahimiza au kuwasaidia mayatima. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyesha huruma na upole kwa mayatima unastahili mpaka kwa daraja ambayo Mtume anawahimiza kila mtu katika umma akiwaona watoto mayatima, hata kama hana kile cha kuwapelekea kwao, kama inabidi awaweke katika watoto wake, awahudumie pamoja na watoto wake, afanye hivyo. Umekosa cha kuwapelekea kule waliko, ukaona unaweza ukawaleta kwako ukawahudumia na watoto wako, fanya hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yoyote mzazi atawachukua yatima, atamchukua yatima ili amchangize kwenye chakula chake, au amchangize yatima na wanaye kwenye kinywaji chake, hata yastaghni anhu, mpaka pale Mwenyezi Mungu atamwezesha yeye yatima kupata vile vyake vinaweza kumwendeleza. Wajabat lahu aljannata albatta, huyo mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwajibishia janna, yani moja kwa moja. Yani huyo mtu janna imekuwa wajibu kwake, wajabat lahu aljannatu albatta, janna kwa huyo mtu imekuwa ni garanti apate janna. Yani anajihimiza kutafuta chakula au kutafuta mayatima au kuona mayatima, kama hana cha kuwagawia anawachangiza na watoto wake, anawachangiza na wanaye, wachangie. Huyo Mwenyezi Mungu amejalia pepo kwake ni garanti, maana atakuwa na uhakika wa kuipata janna moja kwa moja. Haya yote ni mafunzo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anawatolea umma katika njia za kwenda wanamaliza haja za mujtama, wanatatua matatizo ya jamii katika kuwasogelea wale wenye matatizo na kuwahafifishia na kuwapunguzia. Fatara almanhaja alislamia la yanzuru ila alyatama walmasakin walaramil ala annahum yahtajuna ila mutatallabat alhayati almadiyya faqat, bal yanzuru ilayhim ala annahum basharun hurimu min alatfi walhanan. ولذلك أوصى الرسول صلى الله عليه وسلم أصحابه برحمة المساكين واليتامى والتخفيف عنهم، ويظهر ذلك حين قال ar-rasulu sallallahu alayhi wasallama lirajulin ata ilayhi yashku qaswata qalbi faqala sallallahu alayhi wasallam atuhibbu an yalina qalbuk wa tudriku hajatak irham al-yatim wamsah ra'sah wa at'imhu min ta'amik yalin qalbuk wa tudrik hajatak. Rawahu al-Imam Ahmad wal Bayhaqi fi Sunan wa fi sanadihi Abd ibn Humayd wa qala al-Imam al-Albani sahih. Unzur sahih al-Jami. Ndugu zangu Waislamu, angalia Uislamu haukutosheka na kumtazama yatima na maskini na wajane kutokana na shida zao tu. Uislamu haukuangalia tu shida zao, hawa watu ni wana shida hawa, bali Uislamu ulienda mbali ya kile chenye wanahitaji cha mali, yahtajun naam ila almadda, lakini Uislamu ukaangalia mbali ya mada, mbali ya uwezo wenye wanahitaji ambao ni huruma, wameukosa nao. Yatima amekosa mzazi wake, angemhurumia. Maskini naye kwa ajili ya kuhangaika na maisha amekuwa ni mtu ambaye ule huruma ameukosa, anakuwa kama mtu hana pa kushikia. Mjane naye kwa kuwa kafiliwa na mume, amekuwa kama mtu ambaye amekosa huruma fulani kwa yule aliyekuwa akimpa huruma huyo ambaye ni mume. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahusia maswahaba pindi alipokuja mtu mmoja kwa Mtume kujishtaki kutokana na tabia zake zimekuwa mbaya, roho yake imekuwa kavu, jambo ambalo leo watu roho ya mtu ilikuwa kavu, hajihisi kusikia utamu wa dini, na anaona mtu wa kawaida, hajihisi kusikia utamu wa dini na anajiona kawaida, wala hana kasoro yoyote. Lakini maswahaba hawakuwa hivyo. Akijihisi tu roho yake imekuwa na ukaidi ukaidi fulani, nahisi mimi nimekushapatwa na balaa ya shetani. Na anakuja kwa Mtume. Huyo alikuja kumshtakia Mtume kwamba roho yake hajihisi kama inalainika kwa dini, anahisi ni mkavu mkavu kwenye dini. Mtume akamuuliza, unataka moyo wako ulainike? Atuhibu an yalina qalbuk, unapendelea moyo wako ulainike, uwe mtu mtulivu mwenye kupata mawaidha anapoambiwa yakamfika. Watudrik hajatak, unataka shida zako za kutamani imani kubwa kupanda, unalitamani hilo? Irhamil yatim, kuwa mwenye huruma sana na mayatima. Jihimize kuwahurumia mayatima, jihimize kuwahurumia mayatima na kuwasogelea na kukaa nao. Wamsa ra'sa, ukiwa nao mayatima kaa unampapasa papasa kichwa chake, yani kumdekesha ile, kama gisa alikuwa na babake akikaa naye anamdekesha dekesha, anampapasa papasa kichwani ili mtoto ahisi raha. Na wewe kuwa hivyo, wahurumie mayatima na uwapapase vichwani pindi utapokuwa nao, kama mwenye kuwadekesha. Wa at'imhu min ta'amik, waliche katika kile chakula chako umeandaliwa, kama kile chakula umewekewa wewe, tamani mayatima wale kwenye chakula chako hicho. Yalin qalbuk, ukiwa hivyo moyo wako utakuwa na huruma, utakuwa laini, moyo wako utalainika. Watudrik hajataka, na utajikuta shida yako fil iman wa ziyadatihi, shida yako uliokuwa unaitaka kwenye imani na imani kuongezeka utaipata, utaipata. Shida ambayo ulikuwa unahitaji Imani yako kuongezeka, Allah atakuongezea. Kwa hivyo haya ni mafunzo ya Uislamu kuonyesha namna gani Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza haki za hao adhuafa, madhaifu. Wa hadha min samahati alislam. Na hii ndio inaonyesha kweli huyu ni Uislamu. Naam, zamani kabla ya Uislamu watu hawajali illa lilaqwiya faqat, wenye nguvu ndo wana sauti, wenye mali ndo wana sauti, wenye uwezo ndo wana sauti. Lakini Mwenyezi Mungu kwenye Uislamu akajali na wale wadogo dhuafa, hawana wa kuwatetea. Mtume akawajali maskini, Allah akawaeleza, akaonyesha umuhimu wao. Ni dalili ya kuonyesha kwamba dini yetu ya Uislamu ni dini nzuri ambayo inawajali wale tabaka ya chini kabisa katika jamii na katika maisha ya watu. Wa min nahiyatin ukhra hadhara ash-shar'u al-islami min dhulmi al-yatama wa akli haqqihim, wa fi dhalika yaqulu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fi al-hadith at-tawil ijtanibu as-sab'a al-mubiqat wa dhakara minha wa aklu mali al-yatim, wa aklu mali al-yatim. Akhrajahu al-Imam al-Bukhari an Abi Hurairah radhiyallahu anhu fi kitab al-Wasaya, wa akhrajahu al-Imam Muslim fi kitab al-Iman. Kama jinsi sheria imehimiza tuwatendee wema mayatima na tuwasaidize katika maisha yetu na tuwajali na tuwe karibu nao, tuwaenzi, tuwadekeshe, na sheria ikaonyesha ujira mkubwa mno kwa yule anayetekeleza jambo hilo, kiasi ambacho imemfanya huyo awe mfano wa mujahid, kiasi ambaye imemfanya huyo awe pamoja na mtume peponi. Hayo ni malipo. Ndivyo pia Uislamu sheria yake imeharamisha kuwadhulumu hao mayatima haki zao katika kuzipokonya au kuzipora au kuzinyang'anya. Na hapa ima wawe wanayekusudiwa ni wale ambao wanaachiwa mali za mayatima au sia, wale ambao baba akifa na wahusia wabaki wanatazama mali ya mayatima. Mara nyingi unamkuta kama ni mtoto mkubwa anakula zote, wale watoto maskini wanadhurika, wanakula na bale hawakuti kitu, maskini kaka aishamaliza kila kitu. Au baba mdogo au baba mkubwa, ndugu yake amefariki, anaacha vitu vya wanaye maskini. Yule baba ambaye ni ndugu wa marehemu anapora vyote. Wengine wanafanya hata ujanja, wanakwenda mahakamani au serikalini, wanageuza hati za nyumba, makaratasi yanageuka. Wewe baba, wewe unadhani kugeuza hati ilikuwa ya marehemu ikawa yako ndio umehalalisha? Wanafanya hivyo kwa ajili ya kupenda dunia. Yawezekana hao ndio wamekusudiwa, au yawezekana wamekusudiwa ni mtu yoyote ambaye amewekewa mikononi mwake haki ya mayatima, akaichukua yeye na akaitumia yeye kwa jinsi anavyotaka kwa faida zake. Na hii pia inaingia katika hayo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha kwenye hadithi hii, ambayo imeeleza mambo saba tujiepushe. Mtume anasema jiepusheni mambo saba ya kuangamiza, almubiqat ay almuhlikat, yatakuwa sababu ya kumwangamiza, yatakuwa sababu ya kumwangamiza. Kisha katika hao saba akatajamo Mtume Muhammad moja, wa aklu mali lyatim, na kula mali ya mayatima. Kula mali ya mayatima ni sababu mojawapo Katika sababu zitazopelekea mtu kufanya hivyo ataangamia. Kuhimiza kuwafanyia wema mayatima na kuwafanyia wema maskini ni nyingi tu, hazina hisabu kwamba tunaweza tukazihesabu kwa hisabu fulani. Zote hizo ambazo tumezitaja zinaonesha umuhimu wa kuwafanyia wema mayatima na maskini na wajane. Na zaidi ya hivyo, Uislamu umehimiza pia, wa akthar min dhalika hatha al-islamu wa raghaba fi infaqi al-mali ala al-miskini wal-yatim. Uislamu uliendelea kuhimiza na kupendekeza watu kutoa mali zao kwa kuwasaidia maskini na mayatima. Mtume alayhi salatu wasalamu akasema katika hadithi ameipokea al-Imam al-Bukhari na Nasai na Ahmad an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri, Mwenyezi Mungu amridhie. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, wa huwa hadithun tawil, wa fihi wa inna hadha al-mala khadiratun hulwatun fa ni'ma sa'ibu al-muslimi ma a'ta minhu al-miskina wal-yatima wa ibn as-sabil. Mtume ameeleza mambo mengi kwenye hadithi hiyo katika kueleza faida anayoipata Muislamu. Akaja kwenye kipengele anasema, na muelewe kwamba hizi mali Mwenyezi Mungu amekupeni duniani ni kama tunda bichi tamu, yani tunda la kijani kibichi ambalo liko na utamu fulani, na tunda hili likikawia mikononi mwako linaendelea kuwa wapi? Litaharibu ule ubichi wake, litakuwa njano au litakauka na linapoteza ile sura. Lakini wakati lingali kwenye ubichi wake, yani lingali na kijani na kijani kibichi, manake bado lingali kwenye hali yake nzuri, ukilitumia ndio linakuwa na faida na linakuwa na manufaa mazuri kwenye mwili wako zaidi ya lile ambalo limekauka, kwa sababu litakuwa limepoteza baadhi ya sifa zake. Ndio mtu anasema hizi mali mko nazo ni kama tunda ambalo ndio bado ndio lingali mbichi, limewiva, amelichuma mtu, utamu wote uko hapo. Sasa itakuwa mali nzuri ya Muislamu ni ile ambayo aata minhu almiskina, amempa kwenye mali hiyo maskini, amempa kwenye mali hiyo yatima, amempa kwenye mali hiyo msafiri au mpita njia. Amepewa katika mali hiyo yatima, maskini na mpita njia, kama mwenye kuonesha uzito ambao unakuja kwenye mali yako pindi inaliwa na hawa watu. Pindi mali yako watu hawa wanakula kwenye hiyo mali, hiyo mali inakuwa ni nzito, inakuwa nzuri, inakuwa na uzuri fulani. Ikiwa utakuwa na mali wakala kwenye mali yako mayatima, wakala kwenye mali yako watu maskini, wakala kwenye mali yako wapita njia, hii mali inakuwa na haswana fulani, yani inakuwa kwenye daraja fulani ya kuhifadhika, tofauti na mali nyingine. Mtu amerimbikiza, yatima hajala kwenye mali hiyo, maskini hajala kwenye mali hiyo, wapita njia hawajala kwenye mali hiyo. Wa hadha mithla qawlihi sallallahu alayhi wasallam, haya yanafanana na maneno yake Mtume pale aliposema bi'sa ta'amu ta'amu alwalima yudaa ilayhi alaghniyau wa yutraku almasakinu faman lam yati ad-da'wata faqad asa Allah wa rasulah. Katika kuonyesha maana hiyo ya kwamba katika uwezo mapato yako Inapendeza wale katika mapato hayo hao tuliowataja, watu wenye dhiki na wenye hali duni kwenye maisha, wasaidiwe na mali yako. Kinyume yake, dhama nabiyu sallama taama alwalima, Mtume akaitaja kwa ubaya au akakitaja kwa ubaya chakula cha walima ambacho kinahudhuriwa tu na matajiri, watu wenye uwezo, na wale mafakiri, wale mayatima, wale wasiokuwa na lolote, maskini katika jamii, hawaitwi kwenye chakula hicho. Watu wanafanya kadi, wanaitana kwenye walima, haji fulani mwandike na haji fulani, yani wanaitana ni wale wale ambao mashallah hali nzuri. Nani anawakumbuka wale kina fulani na fulani ambao bado pengine kile chakula mmeandaa hapo wana mwaka hawakili, hawaitwi. Mtume akasema chakula kama hicho ni chakula kibaya, sharru taam, chakula kibaya kabisa ni hicho chakula ambacho wanahusishwa wenye uwezo tu ndio waje kukila. Yuda ilaihi alaghniya, wanaitwa kwenye chakula hicho watu wenye uwezo ndio wanaalikwa kutokana na umaarufu wao na ubwana wao, ndio wanaalikwa. Kisha wayutrakul masakinu, wanaachwa mbali maskini, hawaitwi kwenye chakula hicho. Hao wanayefanya hivyo chakula chao ni sharru taam, chakula kibaya. Lakini kile cha kwanza khairu taam, chakula bora, ma akala minhu almiskin walyatim walfaqir wal wabnu sabil, kila chakula kizuri ndio chakula bora chenye wamekula hao. Lakini kile ambacho wamejihimiza kuwaita jamaa zako tu, hiki si chakula. Na hii tabia mara nyingi wale watu wenye uwezo wanayo. Bwana, leo tutakunywa chai wapi? Wanapeana ahadi, twende fasi fulani, wanaenda wanakaa hapo, mmoja wao tu si vibaya kuwakirimu wenzake, mashallah. Wanakaa wako 10, wakiingia kwenye restaurant, akiwakirimu chai kila mmoja atakula 30,000 au 20 asubuhi. Watu 10 ni 200,000. Kuna shida, anatoa analipa. Sasa mtu fulani ana watoto 10 nyumbani, hali ngumu, anakuja kwa mimi nisaidie, sina chochote cha nyumbani. Huyu mzee naye achukua 500 anampa. Akimpa nyingi 2,000 au noti 5,000, nenda ukajiko. Wewe umechukua 200,000, umekunywa chai na wenzako tu, mnaongea habari, 200,000 zimekwenda. Mashallah, si vibaya wakati mwingine ikiwa haki zote zitatekelezwa. Lakini anakujia mtu ndo anastahili sasa, anakulilia haja na shida, unatoa mfukoni, unachukua 5,000 unampa, na ana watoto 10. Unasemaje? Sharu taam. Kile tulichokula kinakuwa chakula kichafu kibaya, badala ya kutunufaisha kinatudhuru. Kinapotudhuru Waislamu, nadhani kinakudhuru nini? Kinapelekea roho yako kuchafuka, imani inapotea, huruma wa utulivu na sakina inapotea, kwa sababu unapochukula chakula kibaya kinaghadhi mwili ubaya, mwili wote unakuwa mbaya, hauna ikbali kwenye dini ya Allah. Mwili wako unakuwa hauna kujihimiza na dini ya Mungu, kwa sababu umeupakiza chakula chenye si kizuri. Lakini kinyume yake, wewe ukijihimiza na wale mashallah, ukawaona, ukawasaidia kiasi cha uwezo wako. Waislamu, haijasemekana kwamba asipatikani maskini atatembea duniani, na hakuna mtu ana uwezo wa kuwamaliza maskini wote. Nani huyo ana huyo uwezo? Hakuna. Lakini fanya katika mali yako kile chenye utakuwa nacho hoja mbele ya Allah. Hujaomba kwamba maliza haja ya maskini wote, na una huyo uwezo utautoa wapi? Huna. Lakini fanya kile ambacho itakuwa ni hoja kwako mbele ya Mwenyezi Mungu. Hilo ndio dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anataka ufanye jambo kama hilo. Wa a'dham min dhalika hina najidu rasula sallallahu alayhi wasallama Kahakimi daulatin yunasibu nafsahu sharifata mas'uliyata wilayati alyatama walfuqara walmuhtajin mu'linan biqawli ana awla an-nasi bilmu'minina fi kitabillah fa ayyukum ma taraka daynan au day'atan fad'uni fa ana waliyuhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama kiongozi mkuu wa jamii na kiongozi mkuu wa daula ya Kiislamu ya mwanzo ambayo ilisimama Madina kwa mikono yake mitukufu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio kiongozi wa kwanza wa daula ya Kiislamu Madina alipoiunda Mtume Muhammad baada ya kuhamia Madina. Anajibebesha majukumu makubwa ya kufuatilia haki za mayatima na mafakiri na wahitaji, akitangazia jamani, ana aula nnasi bilmuminin, kama kuna watu mambo ya waumini watayafuatilia, basi mimi ni wa kwanza kuliko watu wote kufuatilia mambo ya waumini. Mtume Muhammad, mimi ni wa kwanza kufuatilia haki za waumini, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim, yeye ndiye ana haki ya kwanza kwa waumini wote kuliko hata nafsi zao. Yani wewe kuliko nafsi yako, Mtume ana haki kuliko nafsi yako, Mtume ana haki kuliko baba yako. Mtume Muhammad sallam aula bilmu'minina min anfusihim, yeye ndio ana haki kwanza kwa waumini kuliko nafsi zao. Na ndio akazisema hapa pia, mimi nina haki kwanza kuliko watu wote mbele ya waumini katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sasa nakutangazieni, yoyote yule ambaye amefariki akaacha deni, hana cha kulipa na hana wa kumlipia, ameacha deni, hana cha kulipa na hana wa kumlipia, au dai'atan, au amewaacha watoto wadogo. Adai'a ni auladu sighar, aliyal, watoto wadogo, familia haina wa kuwahudumia. Mkiwaona hao watu, fad'uni, niteni mimi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani mtu amekufa hakuacha kitu, lakini ameacha deni, wa kulipa deni hilo Mtume akasema niteni mimi. Mtu kafa kaacha familia haina mtu wa kuwafuatilia, Mtume akasema niteni mimi. Hapa Mtume alayhi salatu wassalam kama kiongozi alikuwa amewaachia viongozi wa Kiislamu majukumu, aliyabeba hayo Mtume kama kiongozi. Ina maana viongozi wa Kiislamu wakipewa majukumu hayo yote yanakuwa yao. Atayekufa katika Waislamu akaacha watoto, hakuacha chochote cha kuwasaidia, macho yamwangalie huyo. Leo watu wanapigania kuwa viongozi maskini. Allahu akbar. Eti ungelijua maskini yanayekuja kwenye uongozi yatabebwa kichwani mwako, ungekimbia ukaacha. Ungekimbia ukaacha. Kwa sababu ni masuhulia mengine utashindwa utaanzia wapi? Wallahi watu wangelijua majukumu ya uongozi, mtu angeambiwa kuwa kiongozi angejifanya mwendo wazimu ili apone hilo. Ili apone hilo. Lakini leo watu na kampeni wanafanya wawe viongozi. Ajabu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Mtume akawa ametangazia yeye kubeba deni la mtu kafa au kaacha watoto na hakuacha chochote cha kuwasaidia wala hakuacha chochote cha kulipa deni. Hadithi hii impokea Imamu al-Bukhari na Muslim. Naam.
Kuna hadithi ambayo imekuja kwa kumalizia mlango wetu, asema wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asra an-nas ila tatbiqi ma yaqul. Mtume yeye ndo alikuwa mwingi wa kuwafuata kile cha amesema, yeye ndo wa kwanza akiweke katika vitendo kabla watu wengine. Faqad rawa Abdullah ibn Abi Awfa anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama kana la ya'nafu wala yastankifu an yamshiya ma'a al-armalati wal-miskin fayaqdi lahuma hajatahuma. Anasema kwenye hii hadithi ambayo rawahu al-Imamu an-Nasa'i wa-Darimi wa Ibn Hibban, qala al-Imam Shu'aib al-Arnauti isnaduhu sahihun ala sharti Muslim wa rawahu at-Tabarani fi as-Saghir, qala al-Imam al-Albani sahihun, unzur Mishkat al-Masabih. Hadithi ambayo amemalizia anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema neno, yeye ndo alikuwa wa kwanza kutekeleza hilo neno, yeye ndo wa kwanza. Abdullah ibn Abi Aufa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hachukizwi kutembea na mtu au kwenda kusimama au kuwa pamoja na mjane amekuja kumuuliza shida zake, au maskini ambaye amekuja kumuomba shida yake. Mtume alikuwa haoni ubaya kusimama naye akamsikiliza. Mtume ni kiongozi mkuu wa kwanza kwenye dola. Anakuja mtu kwa Mtume, mjane hana mme, mtu ambaye hana lolote, kwamba ana nguvu fulani, lakini Mtume anasikia, anamsikia. Hata akiwa mzee wa miaka gani anamsikia. Mtume alikuwa hampuuzi mtu. Anakuja maskini, Mtume anamsikia. Ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata mara moja bibi kizee mmoja alikuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam, anaomba asaidiwe. Mtume hakuwa na cha kumsaidia maskini, akamwambia tini la amal qadim, mama, sina kitu, kwenye Baitul Mali hawajaleta kitu, nijie mwaka kesho. Ule mama akaenda, piga paa ya kwanza, paa ya pili, paa ya tatu, hata akasimama. Mtume ameniambia nije mwaka kesho, nikija nikamkosa au amesafiri au pengine la, akarudia. Araaita ya Rasulullah injitu falam ajidk, umeniambia nije mwaka kesho, nikija mwaka kesho nikakukosa itakuwaje? Qala sallallahu alaihi wasallam, in lam ta'tini fati Ababakar. Mama, ikiwa utakuja mwaka kesho kunitafuta nikupe kile nilichokuahidia, haukunikuta, nenda kwa Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu. Na hii Waislamu ni katika amarat au dalil au ushahidi wa mbali unaoonyesha wazi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikufa, lakini akilini mwake anamfikiria Abu Bakr kuwa kama mtu ambaye anaweza kuwa na kalima kwa Waislamu baada yake. Ukija ukanikosa mama, nenda kwa Abu Bakr. Yani kama moja kwa moja kwa njia ya mbali au ya karibu, kwa sura nyingine amemwashiria Abu Bakri fi nadhari fi qadaya nnas. Abu Bakri atazame matatizo ya watu. Ikiwa huyu ni mtu haswa, Mtume amemwambia wewe utatazama tayari. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, almuhim Mtume alayhi salatu wassalam kana ya'tani bihuquqi al-aitam wal-masakin wal-aramil wayaqdiha. Mtume alikuwa anajihimiza na haki za hao viumbe wenye udhaifu katika jamii, katika maisha, viumbe wasiokuwa na usaidizi mkubwa, viumbe wasiokuwa na uwezo, wasiokuwa na hali.
Bwana Mtume alayhi salatu wassalamu anajibidisha nao na anawasaidia katika maisha. Na hili linakuja kutuonyesha sunna nzuri ya Uislamu na kutuonyesha uzuri wa Uislamu kwamba min mahasini lislam alinayatu bihuquqi ulaik, kujihimiza na haki za hawa ambao ni watu ambao hawana lolote, hawana chochote, lakini tunajihimiza nao. Kinyume na kujihimiza na mtu ni tajiri, ni mtawala, ni mtu ana uwezo, anajitosha, kuna maana kwamba kujihimiza naye unahitaji kitu kwake, lakini kujihimiza na hao wengine na hawana chochote cha badala watakupa kidunia, ni dalili kwamba Uislamu wetu umeajali haki za watu na umejitetea kadiri maisha yao yako. Na nidhamu kama hii Waislamu hata duniani leo hakuna. Hata wanadanganya, wanatudanganya wazungu, wanatudanganya eti wao wanawajali watu wasiojiweza, wanawafuatilia sana, wanajua hali zao. Kweli kama kweli, mbona hawatuachii ukoloni wao kutuletea? Mbona hawaachi? Kwa sababu Afrika si tunaacha kuwafuatilia, ukuwe ni huru. Mbona hawaachi kuja kunyang'anya mali zetu za Afrika wakazipeleka kwao? Lakini wanatukoromple akili zetu kwa sura fulani, tuone wazungu bana, watu wazuri wanatusaidia, kumbe wanatupeleka kule kwao kutufunza akili mbovu ya kuwategemea wao, alafu tuwaache waje kwetu wazoe mali zetu wapeleke kwao. Kumbe ndugu zangu Waislamu, sheria ya Uislamu pekee ndo inawajali wale watu ambao hawana chochote, si kwa ajili ya kuangalia wao, lakini kwa kutaraji thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kutaraji hawa huenda kesho wakawa kitu kingine kikubwa katika jamii na kikaifaa jamii na kuiendeleza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa katika wasikivu wazuri, na atuoneshe haki na atujalie kufuata, na atuoneshe batil kisha atuepushe. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Naam.
Kuna swali kuhusu aya uliyoitaja, wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Je, umepatikana familia ya watoto 10 au zaidi. Katika hiyo familia kuna mmoja wao hana akili, yani haiko sawa, na wazazi wao wakawa wamesha fariki. Sasa wakati wa kurisi, kama gisi inavyojulikana, lazima huyu apate haki yake. Swali langu liko hapa, ikiwa umesema wasipewe mali kwa kuwa hawana akili, je, mali yake itapewa nani? Na huyo mwenye kuipewa inahitajika aitumie aje?
Mzazi wake wakati wa kufa kuna usia anautoaga, akaacha amempa majukumu kufuatilia shughuli abnai, afuatilie haki za wanaye. Huyo wasii ambao baba aliacha ameashiria, bwana, mimi nakufa lakini nifuatilie wanangu, huyo ndo ana haki ya kuchunga ile fungo la yule mtoto mpungufu wa akili. Kama huyo atakuwa hayupo ambaye baba ameacha amemuhusia majukumu ya wanaye, huyo hayupo, na kila mtoto amechukua haki yake akenda. Kama patakuwa kuna kiongozi katika mji wa kidini, ndo ana haki kuchunga hiyo haki ya huyo mtoto ambaye akili yake ni pungufu, ili iwe inamsaidia katika maisha yake. Kama haitokuwa hivyo, ule ambaye ustuliha alaihi, watakubaliana familia kwamba tuone fulani katika watu, katika ndugu zetu, katika watu fulani, au hata ni mwaminifu wa kawaida, huyo tunaweza tukampa majukumu ya kuweka hii amana yake, akaiweka, itakuwa vizuri. Anaweza kuwa ni katika warithi wenzie, au anaweza kuwa kinyume na wale warithi.
Lakini awe tu ni mtu mwaminifu ambaye anahisi kwamba yeye atachunga hiyo amana na akaihifadhi. Wallahu a'lam.
Hapo hapo ni kuhusu hilo unalolisema.
Naam, sijui ni
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alayhi salam.
Sheikh, swali langu ni katika mtu mwenye kulea yatima, kisi tuambia hapa, anamweka kwake mpaka sana anavyokuwa, ama mwenye ana uwezo wa kumweka ndaku kuwahudumia sehemu.
Naam. Naam.
Swali langu liko hapa, mtuambia kama Rasul sama kwambia mtu mwenye akimlea yatima akimweka kwake wako pamoja peponi. Swali langu pia liko hapa, unakutana mtu anamlea yatima vizuri, anamtendea haki zake zote, lakini iko na makosa yake mengine, baadhi ya madhambi au machafu anafanya, ila kumlea yatima ndio itamtakasa kwenda peponi ama itakuwaje?
Wallahi. Kitendo cha kumlea yatima ni moja katika vitendo vizuri katika Uislamu, tena katika vitendo vizuri sana ambavyo Uislamu umevihimiza na kuviraghibu watu wavifanye katika hali yoyote ile ya maisha. Na hakuna mtu ambaye tutasema nafsi imesalimika na makosa. Hiyo nafsi haipo. Kila mtu ana yake ambayo ameyafanya, lakini yatosha mtu ikiwa atakuwa Muislamu mbali na ushirikina, akajihimiza kuswali sala tano, na dhahiruhu salah, unje wake ikawa ni uzuri, tunaona yale ya ndani tumwachie Allah subhanahu wa ta'ala, yale ya ndani tumwachie Allah, si tutahukumu kwa yale ambayo tumeona kwa winje. Kama atakuwa nayo ya ndani, yeye ya ndani, mizani imewekewa nini siku ya Kiyama? Faman thaqulat mawazinu faulaika humul muflihun, wale mizani yao ya wema itakuwa na uzito, watafaulu. Waman khaffat mawazinuhu faulaika alladhina khasiru anfusahum, wale mizani yao itakuwa imepwaya, hao ndio wamepata hasara kwenye nafsi zao. Hiyo mizani ndio kazi yake huko. Kwa hivyo sisi tunahukumia kile tunachokiona kwa macho, na yale mengine tunamwachia Allah subhanahu wa ta'ala na huyo kiumbe siku ya Kiyama katika kumweka kwenye mizani na matendo yake. Wallahu a'lam. Naam.
Swali langu lingine liko hapo hapo katika kusaidia kwenda kuwalishiza mayatima, kuwafanyia hisani yani. So hata mali sio nzuri, labda wanaitumia kwa kudhulumu watu, unaenda kuwalisha mayatima ama unauza madawa ya kulevya, unaenda kulisha mayatima, hapo inakuwaje?
Aslan tumeshaeleweka, kaida inaeleweka kwamba mali za haramu tughni, hazimsaidii mwenye hazo chochote. Hata akinunua nguo akiswalia haimsaidii chochote. Hata akitoa sadaka haimsaidii chochote. Hata akifanua chakula akala, mali yeye haimsaidii chochote. Kumbe watu ni kujaribu kutafuta mali za halali ambazo chochote kile watachokifanya kwenye mali hicho wanapata aid kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Swala langu linagusia Baitul Mal pamoja na haki ya mayatima.
Naam.
Kuna dada mmoja kapatikana anaishi kwa familia fulani ya Kiislamu, alikutwa ni yatima. Hiyo familia ilimlea, na kwa hiyo familia huyo baba na mke na watoto, na wamelea huyo dada, amekuwa ameolewa, alafu mme wake amefariki, anakuwa na haki ya ile sumni, sawa. Alafu baadaye anafariki na yeye, ile sumni ipelekwe wapi?
Kauli sahihi na yenye iko kwenye aqwali ya mafukaha wengi ni kwamba anapofariki mtu ambaye hana mtu wa kumrithi, Baitul Mali ya Waislamu ndio inachukua mirathi yake. Hana ndugu mwingine, yani walimpata hivyo, hawajui ndugu yao, hawajui nani huyo mtoto mama huyo, akamlea, familia ikamlea, akakuwa mpaka akawa mtu mzima. Kwa hivyo akifariki, Baitul Mal ndio inachukua hiyo mali yake, ndio inarithi.
Kwa nini Baitul Mal irithi Waislamu? Kwa sababu Baitul Mal au uongozi wa kidini unabeba dhamana na gharama za wale wasiokuwa na uwezo. Mtu akiwa amekufa ameacha deni, nani atamlipia? Hakim katika Baitul Mal. Ule kiongozi anachukua kwenye Baitul Mal anaenda kumlipia ule ambaye amekufa hakuacha mali. Man taraka dainan, atayacha deni fa alayya, nitafuteni mimi mtume kama kiongozi. Kwa hivyo mtu ameacha deni hana wa kulipa, nani analipa? Kiongozi ndio analipa katika Baitul Mal. Ndio maana yule aliyekufa hana mrithi pia, mali ile ije kwenye Baitul Mal. Ule aliyekufa hana mrithi, mali yake ije wapi? Kwenye Baitul Mal. Naam.
Sasa hapo hapo ile familia iliyomlea haina haki ya chochote.
Sio familia si walipata janna, si wataandikiwa janna? Kwani wao wamemlea kwa ajili ya kuandikiwa thawabu? Nani? Wale nukaba walipokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Makka, pindi walikuja kumuomba, yani kuja kumsikia Mtume, walimwambia araaita in amanna bika, tuambie ikiwa tutakuamini ewe Muhammad, famadha sayakunu lana, au kama qala, sisi tutakuwa na nini? Tukikuamini tukakubali wewe ni mtume, tutapata nini? Mtume aliwaambia nini? Ikiwa mtaniamini, yutikumullahu aljanna, Mungu atakupeni pepo. Kwa mtume akawapeleka kwenye kile kitu ambacho ndio dhamana kubwa wanatafuta. Kwa hivyo na wewe ukimlea yatima, tafuta janna. Sio kutafuta yatima asikuwa atakufa nichukue mali yake. Wewe umemtafuta, umemlea yatima kwa dhamana upate janna. Na mashaallah kama ulitia nia nzuri upate janna. Kwa hivyo na yule amekufa na alikuwa ameachia mali, si kwamba wewe kama aliacha amekuhusia kitu chochote, mashallah unaweza kupewa mpaka thuluthul mali. Katika mali yake thuluthi unachukua, lakini albaqi la baitul mal. Yani kwenye baitul mal. Ndio hivyo.